Wenyewe tunawahoji au ambao tunawakamata tunawapeleka mahakamani, wanasema hivi, hakuna mkoa wa watu ambao ni wepesi kutoa pesa kama Kigoma. Narudia hilo neno na wala silisemi eti kwa bahati mbaya. Wanasema hivi, hakuna sehemu ambayo ni nzuri na watu ni wepesi kupata pesa kama watu wa Kigoma. Kwa sababu gani? Nikauliza, wanasema ndio watu wanaoamini uchawi kushinda watu wengine wowote. Mmenielewa? Sasa kama ukishafikia hatua hiyo ya kuamini uchawi kiasi hicho, lazima utaibiwa tu. Najua sio wote wanaoamini uchawi, ndio maana kuna wengine wameanza kushtuka kutokana na elimu tunazo hapa. Amkeni tena, nasema mara ya pili na ya tatu, amkeni katika blanketi hili zito. Amkeni, jitoweni kabisa katika blanketi. Mnaibiwa, narudia tena, mnaibiwa sana. Mnaibiwa na watu wajinga tu. Unajua hakuna kitu kibaya ukaja ukagundua kwamba aliyekuwa anakuibia ni mjinga kabisa. Yaani wewe ni mjanja mara mbili yake, lakini amekufuru, amekufanya umekuwa mjinga na akafanikiwa kukuibia pesa. How do you feel? Yaani unajisikiaje? Wale pale Rungwe Mpya niliwaonyesha mchezo mdogo tu. Nikachukua mahindi manne nikampa mtu mmoja. Nikamwambia haya wanaoyafanya ni yanafanana haya. Nikamwambia katika mahindi haya manne nataka niyakate vipande yote, alafu mimi nitayaunganisha. Watu wote wakawa wananitazama kama Rungwe Mpya kama anasema uongo watakuambieni, wapigieni simu watawaambia. Nikampa hindi la kwanza nikalikata. Yaani akaniambia mimi si yeye anayo manne, nikamwambia nipe hindi moja, akanipa, nikakata punje moja. Kile kipande nikabakia nacho mdomoni. Nikamwambia kile kipande kingine nikampa, akakishika. Mwe mnanifuatilia? Baadaye nikamwambia nipe hindi jingine, yani punje nyingine, akanipa. Ile punje nikajifanya kama anaikata, lakini sikuikata, nikaiacha mdomoni, nikachukua ile punje nyingine ambayo ishakatwa nikampa. Kwa hiyo akawa na vipande viwili, yeye akidhani na mimi na vipande viwili, lakini kumbe mimi sina vipande viwili, mimi nina hindi moja, nina punje moja, sababu ile nyingine sikuikata. Nikamwambia nipe punje nyingine, akanipa, nikaikata, nikampa kipande, kipande nikabakia nacho ndani ya mdomo. Nikamwambia nipe punje ya nne, akanipa, nikajifanya kama anaikata, sikuikata, nikatoa kile kipande nikampa. Nikajizungusha zungusha pale, nikafanya manjonjo, nikaja nikatoa mahindi mawili mazima yameungana. Kila mtu akashangaa, kila mtu anashangaa, anasema umewezaje kuunganisha mahindi ambayo uliyakata? Ni akili, ni ujanja wa kumshinda mtu kwa kuwaza kwa haraka. Ndio maana tunaweza tukafanya vitu vya namna hii. Ndio maana nawaambia hivi, kama mimi tu naweza nikawaonyesha mfano huo, mnashindwaje kuamini kwamba wale sio nani waganga wa kienyeji? Wale sio waganga, wala sio kamchape, ni watu tu wanafanya mazingaombwe kama niliowaonyesha pale. Ni ujanja tu niliotumia pale. Kuna mazingaombwe gani? Unamzidi mtu akili, na ndio wanachokifanya.
Sawa. Na kwenye suala hilo kuna mara nyingi limekuwa likihusisha watu ambao ni wenyeji wa maeneo husika, na tumeona kuna vitu wanaita kamati vinazunguka katika miji mbalimbali kwa ajili ya kufanya hizo kazi.
Ndio maana nasema hivi, katika kila wajinga kuna wajinga wengine huwa wanaingia hapo, ambao sasa wale wajinga wanadanganywa sasa na wale ambao ni wajanja. Ukiangalia wale wanaojiita kwamba wao ndio kamati, wale ndio tunawaita wajanja. Kwa maana gani? Wamempokea Kamchape, wakajua uongo wake, nini anachokifanya, wakajua kabisa hapa kuna pesa, basi wenyewe ndio wakakubali sasa kumbeba. Na ndio maana wanaowalinda hao nani Kamchape ni hao kamati. Wanapanga watu tangu yani barabara zote. Ukiona tu gari la polisi wameshapeana taarifa, kunawezekana polisi wanakuja huko, watu wanakimbia. Sasa wale Kamchape ndio wale kamati ndio wanaofaidika, na ndio hao watu wabaya kushinda hata, yani ni wabaya sana, kwa sababu wale wanatoka kwenye society, wanatoka kwenye jamii hiyo hiyo. Wale ndio wanajua fulani ana pesa, wale wanajua mtu fulani ameuza kitu fulani, wale ndio wanajua. Na hao ambao kama wewe ndio umeuza pikipiki, umeuza mahindi, mfano sasa hivi watu wanauza maharage, hao ndio wanaolengwa sasa. Yani wale wenye unajua kabisa kwamba yani mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo mkono mtupu yani mkono kwa mantiki hiyo ni yule mtu aliyeuza nini? Maharage, akauza mahindi. Wale kamati sasa ndio wanampointi kwamba bwana ukitaka mchawi mzuri ndio yule pale, yule ndio ana mzigo. Lakini mzigo sisi tunavyoutafsiri ni kwamba mzigo ndio pesa zile alizokuwa nazo. Ila sasa wanakuja na ule mzigo ili kumwaibisha Akishakuwa amepata aibu, na kwa sababu watu wote wanakuwa wako kinyume naye, yani wanamuona kabisa kama ni mchawi, wakati kumbe ni mob psychology. Basi katika aibu zile na nini na taharuki, unajikuta ameshatoa pesa.